Drop hapa the big exclusive, the Juma Jux akiwa na Marioo Toto Badi wakiingia kwenye EP ya Mbosso Khan. Oh yeah, unyama mwingi sana, unyama mwingi sana. So, tunaona Marioo na Jux ukiweza kuwasiria hapa. Brother Jux, leo bwana ni uzinduzi wa album au EP ya Mbosso Khan. Una kitu chochote cha kuizungumzia kwanza?
Nadhani nitaweza kuzungumza zaidi nikitoka kusikiliza, na kingine Mbosso ni msanii ambaye namuamini, kwa hiyo nategemea atafanya zaidi alivyokuwa anafanya na nini. So majibu ya kujua itakuwaje, mkiniuliza nikitoka itakuwa ni poa zaidi. Yeah.
Sawa.
Pengine kwa nini pengine imeongozana na bwana Marioo?
Sorry?
Labda pengine mtu akajiuliza mbona Juma na Marioo wameingia kwa pamoja, wamepitiana, walipanga ratiba ya kuingia pamoja katika uzinduzi huu.
No, Marioo mimi ni mdogo wangu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo imetokea yeye alikuwa amealikwa, mimi nimealikwa, tukafuatana. Mimi nimekuja na watu wangu, nime nini, kwa hiyo yeah, lakini ni mdogo wangu, ni rafiki yangu pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Uzinduzi kama huu kwa upande wako Jux, unadhani industry imekuwa kiasi gani tunapokuwa tuna matukio ya namna hii yanayoonyesha kwamba kuna kila kinachofanyika kwa wasanii penye ukubwa wa project za design hii? Hii inakupa tafsiri gani kwenye game kwa kila unachokiona kila yanapotokea mazinduzi kama haya?
Kila biashara inatakiwa iwe na matangazo, kila biashara inategemea unavyoipromote na inavyokuwa. Kwa hiyo ni kitu kimoja cha kuonesha kama ameamua kufanya kitu kama hichi, hata mtu anajiuliza, it means kitu chake alichokifanya anakiamini kikubwa sana, ndio maana hataki kukichukulia kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema ni vizuri sana. Thamani inaanziwa na wewe jinsi gani una represent kitu, ndio baadaye unajua kitu. Mziki mzuri unatakiwa uende kwenye studio nzuri, uende kwenye uandike mashairi mazuri, everything inaanza kwenye uzuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri kinatakiwa kifanyike sana kwenye mziki. Yeah.
Na pia kuna ngoma yoyote ambayo kakushirikisha Mbosso kwenye EP yako?
Tutasikiliza tukiingia ndani.
Sawa. Marioo, first time tunasikiliza EP launch ama tukija kusikia EP launch ya Mbosso Khan. Unavyomfahamu Mbosso, pengine kitu gani ambacho tuna expect kusikiliza kama kukiona EP yake?
Mimi nategemea tu mziki mzuri na namwaminia Mbosso kiufupi, kwa hiyo naona EP itakuwa kali.
Okay, sawa.
Yes.
Wewe mwenyewe hivi karibuni upo katika mbio nafikiri za kutoa album.
Yeah.
Pengine mpaka sasa hivi watu wana shauku nini tunasikia itakuja album, pengine labda upo katikati ya kitu.
Yeah. Huu ni usiku wa Mbosso, kwa hiyo tumalize then na mimi nitawaita, nitawaelekeza.
Okay. Sawa.
Yes.
Okay.
Shukran.
Marioo, una The Kid you know, uko njiani.
Yes. Yeah.
Tunafahamu kwamba mara zote tunapoona kuna ushirikiano wa design hii, tunatarajia pengine kuna ushirikiano tena mwingine.
Yeah.